这都好几天了。
Haya mtazamaji, tunaendelea katika episode ya pili tamthilia yetu. Basi huu ndio mwendelezo wake. Tunaweza kumwona basi hapo Shajia akiwa anajaribu kufanya mazoezi kuona nguvu zake basi kama bado zipo. Anapambana kwelikweli kuhakikisha bado yuko fit. Sasa alifanya juhudi kwelikweli. Palikuwa na kajagi mezani. Akafurahi kweli. Nimeweza, nimeweza.
小姐，
Xiaomi akamwambia madam, nimegusa meza kwa bahati mbaya, samahani.
把花瓶弄倒了。洞房？
Unataka tulale?
夫人何必明知故问？
Kwa nini unaniuliza juu ya kitu ambacho unajua maana yake?
消灾人诚不欺。
Maana ya kuoana ni nini? Ama unataka kurudi enzi za mababu?
我知。
Sasa nimeelewa. Binti alipokumbuka akasema pana kitu lazima atakuwa aligusa, ndio maana pengine mambo yamekuwa tofauti.
喝醉洞房，力消失，
Iwezekani nguvu zangu zinapotea kirahisi rahisi tu.
力 消失，跟
Sasa kwa sababu inahusiana na usiku wa ndoa yetu, lazima nimfuate jenerali nikamuulize.
事 儿还。
这么说，他是皇上指婚
Kwa hiyo baada ya mheshimiwa kunipa hii ndoa, mtoto wa waziri mkuu anasemaje?
相府的。属下四处探听过，
Nimetuma watu kila mahali.
那个夏三小姐
Nimesikia kwamba pia taarifa kuhusiana na mkeo alitoka tangu mtoto nyumbani kwao akiwa anajifunza masuala ya tiba.
之前，小姐，
Ingawa watu wengine wanasema wafahamu vizuri kuhusiana na yeye.
小 姐
Labda unadhani huyu Miss Jia pengine anaweza kuwa ametumwa na maadui zetu.
那边派来的吧？不会，我心里有数。
Akasema hapana. Nadhani katika akili yangu namfahamu vizuri.
消息
Taarifa yoyote ile ambayo inahusiana na mimi kupona.
下来，
Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja.
还有，一定要保护夫人。
Hakikisha utampa ulinzi mke wangu vya kutosha.
将军，将军，
Jenerali, jenerali. Sasa anataka kuongea lakini hawezi kwa sababu hapo yuko Zushi.
你先出去吧，将军。
Hebu tupishe kwanza. Haya jenerali. Anabaki mtu na mke wake hapo, Mrs. Gu na Mr. Gu mwenyewe.
夫人这么晚来找本，
Kwa nini umekuja kuniona usiku wote huu?
何事？
Ni nini?
是几天，
Mimi sijakuona na muda ndio maana nimekumiss.
所以过来看看。
Nimekuja kukuona mara moja.
哦，那夫人挂心了。
Samahani sana kwa kukufanya uwe na wasiwasi. Mimi nitakuwa sawa tu.
将军，不能
Bwana General, unaweza kwamba, hebu sema unachotaka.
夫人有，
再 给我洞房一次。
Unataka nini? Nataka tulale wote tena. Baada ya kuropoka hapo, jamaa alipata kupaliwa.
你说什么？
Wewe umesemaje?
我的意思就是，意思是，
Nachomaanisha ni kwamba nataka, unakumbuka tulichofanya ule usiku wa ndoa, si ndio eh? Nataka turudie tena. Halafu anabembeleza.
当然可以。
Una uhakika sio?
你都不问问原因的，
Kwa nini huniulizi kwa nini nasema hivyo?
夫人做事
Kama ikiwa na sababu zako, sina haja ya kujua ni kwa nini.
无需多问。
Sihitaji kuuliza.
那我们从哪里开始？
Halafu unataka tuanze na nini?
就 从喝酒开始。
Tuanze na kunywa waini tena.
上次到这里，我
Maana yake sikumbuki mara ya mwisho nini kilitokea baada ya kulewa. Akaanza kupiga kiroro.
有那味儿了。
Ah, ina ladha hii. Niongeze kidogo. Kapiga tena. Sasa kichwa chake sio cha pombe. Akilewa tu.
就在
Unajuaga kuna watu akilewa tu kuna nati inakatika. Sasa kaanza kujimoya moya pale pale. Na tena akilewa ndo anakuwa mrembo kwelikweli. Sasa kimwangalia mume wake namna hii, jamani yeye anakosa balance.
小
Anamuita haya. Pale pale akainuka mara huyo.
小哥哥，我是来帮。
Nataka nikulipe kwa utu wako ulionitendea.
报恩。
Utu wangu uliokutendea?
对，你10年
Ndio. Wewe uliniokoa mimi nikiwa na umri wa miaka 10, miaka 10 iliyopita.
来还你的恩，
Nimekuja hapa kukulipa kwa utu wako.
我就
Akamwambia hivi tunaweza. Sasa pale pale amekata moto. Kuna alama ambayo ako nayo shingoni. Na jamaa alivyomwangalia nywele zake akaona manyoya ya mbweha. Basi tayari akawa ameshaelewa.
没头绪。
Asubuhi kaamka anajiuliza sasa jana tena kimetokea kitu gani?
嗯，
Hii dunia ina shida gani lakini? Anakumbuka tukio la wauaji waliokuja kufanya mauaji na basi wakawadhibiti, lakini bado hapati majibu. Anakumbuka mwamba alivyomlinda na kumshika mara ya mwisho. Sema wewe Shajia,
将修成正果的胡大仙，
wewe ni roho ya mbweha, unaitakiwa kushinda na kujua jinsi gani ya kutumia nguvu zako.
停止，
Sasa mimi nafanya kitu gani hapa?
小姐，
My lady, madam, muda wako umefika wa kula.
天大的事！
Ah, hakuna shida, hakuna shida. Haya, haya, weka chakula.
好香！
Jamani, kinanukia vizuri. Basi yeye anapenda chakula kenye harufu nzuri. Alifurahi sana kuona chakula kimekuja pale, alafu kina harufu nzuri sana. Basi ndio hivyo, binti naye alikuwa na chakula chake hapo akiwa anatandika maskonzi yake yale.
他是
Amekula haraka haraka yakaisha. Akamwambia umewezaje kula haraka namna hii?
有 法力吧？
Au una nguvu za ajabu wewe?
在
Basi kidogo akawa ameitwa, alikuwa mke mwenzake anataka kuonana naye.
你 可真是有福，
Mwambie mwenzangu, wewe una bahati.
将军的宠爱。
Yaani unapata upendo wa general muda wote uko naye.
姐姐我，
Yaani mwenzako anakutamani kweli.
宠爱
Kwamba ananipenda, ananijali.
不是你想的那样。
Uhusiano wangu mimi na mume wangu si kama unavyofikiria.
我听说将军和妹妹每
Nasikia kwamba basi jenerali huwa anakuonyesha mapenzi kweli kweli.
不像我，
Mimi nimekuwa katika nyumba ya general kwa miaka 2 sasa, na nimepata kumuona jenerali mara chache sana, lakini nampenda kutoka moyoni.
君的面都没见过，天真。
姐姐，
Dada, usiwe na huzuni basi.
真不是你想的那样。
Upendo wa general kwangu si kama unavyofikiria wewe.
你不懂。
Unajua sielewi, wewe ndo uelewi basi. Kumwambia unamaanisha unachosema. Haya, wakati wamekaa hapo sasa, basi bibi alikuwa na kwake ya moyoni ya kumwambia kutokana na ule ukaribu ambao basi mume wao anao pamoja na mke mpya.
我也
Kumwambia mimi niko tayari kufanya chochote kama naweza kuwa karibu naye. Moyoni akasema lakini basi sikutegemea kwamba basi Haoshu anampenda jenerali kiasi hiki.
姐促
Nafahamu, nafikiri ingekuwa vizuri nimsaidie. Ndio ile sifa niliyokuambia hao mbweha pia roho zao walizonazo pia ni za kusaidia.
我一定想办法促成你
Usijali, mimi nitatafuta njia ya kukusaidia, sawa? Akamuuliza kweli? Akamwambia ndio.
包在我身上。
Wewe niachie hilo mimi. Sasa tazama, wakati basi akiwa amelala, General Gu Yunfan akapata ndoto.
你还记得我吗？
Vipi? Je, umenikumbuka?
你是谁？
是，
Wewe ni nani? Wewe uliniokoa mimi maisha yangu miaka 10 iliyopita. Miaka 10 iliyopita.
是你，
Kwa hiyo kumbe ni wewe?
就是我。
Ndiyo, ni mimi. Nimerudi tena kwako kukulipa utu wako. Ndiyo yule mbweha akajitokeza jinsi alivyo. Sasa hii ni ndoto. Wakati mwingine watu wanaambiwa wasidharau ndoto. Watu wa zamani walikuwa wakiota ndoto ni message wamepewa.
将我救的小女孩。
Kwa hiyo kumbe yule binti niliyemsaidia miaka 10 iliyopita ni mbweha.
将军，将军，你在忙吗？要不要？
Vipi, uko bize? Kama una muda wa kupumzika nimekuletea vitu vya kula.
好啊。
Ah, ni sawa.
我今天吃到了一种特别美味的糕点。
Na tena hizi ni biskuti nzuri sana utakazozipenda.
啊，
Basi akampatia kidogo aonje. Anamlisha huku anamtazama. Mtazamaji, wakati naendelea hapa nikukumbushe usiache kujiunga kuwa memba. Kama unavyoona mara kwa mara ninapokuja na sinema mpya huwa naweka kwanza kwa ajili ya members, alafu baadaye baada ya siku moja ama mbili ndo watu wengine wataanza kuzipata.
当 然，
Nafanya hivyo kwa sababu members wote huwa wanalipia, sio kwamba ni bure, wao wanalipia huduma. Kwa hiyo lazima wapate kipaumbele, usije ukaanza kulalamika kwa hiyo sisi wewe utapata tu, lakini kama unataka basi upate wa kwanza, na wewe jitahidi join uwe member.
我的兴致啊，不过
Sikutegemea kabisa kwamba basi biskuti hizi zitakuwa nzuri namna hii.
放心了，
Na hata hivyo nimekula kwa sababu sikutaka kukukasirisha.
比嫌弃皓雪姐姐哪里不好？
Hebu nikuulize, ina maana kwa nini hautaki kujua tatizo alilonalo Haoshu?
哪点都好。
Wewe usijali, kwani yeye ana tatizo gani?
所以你以后不要再……
Usipoteze muda wako kwa ajili ya jambo kama hilo siku nyingine.
嗯，
Haya, chukua.
这是什么东西？
Hicho ni nini sasa? Hii ni supu. Supu? Anamwambia usiulize bwana, ni kitu kizuri wewe kunywa. Mwamba ikabidi achukue anywe tu. Sasa si anampenda, kwa hiyo ikabidi tu achukue. Sasa akiangalia havifanani na supu. Bana kunywa bana. Basi mchizi akavuta pumzi akapiga haraka haraka bakuli lile. Binti anamwangalia kama kuna kitu kitatokea.
姐怎么样？
Unajisikiaje?
甚好啊。
Ah, najisikia vizuri tu.
了事，
Hausikii kitu chochote kwenye labda figo zako, ini zako? Jamaa akasema, mbona lakini inanifanya najisikia joto hivyo?
还有什？
Ndio hivyo inaanzaga kwa kujisikia joto.
我热，
Najisikia joto kweli ya. Jamaa joto likaanza kumpiga, damu zinaanza kutoka puani.
将军，怎么流鼻血？
General, vipi tena unatoka damu puani?
你到底给我
Akamkamata. Wewe umeninywesha kitu gani wewe?
什么呀？
Jamani, hiyo ni dawa nimeitengeneza, nimeweka mdalasini, nimeweka tangawizi, nimeweka kitunguu swaumu, hapo hapo nimeweka mpaka mbegu ya maboga.
都是壮阳的，
We mjinga, unataka kuniua figo zangu nini wewe?
谁告诉你我？
Nani amekwambia uchanganye vitu vyote hivyo? Sasa huko chini nako kumekasirika. Kumbe ilikuwa ni dawa bwana ya kufanya vitu vinyanyuke.
你赶紧出去！
Hebu toka nje haraka, toka nje haraka, nakwambia nataka kupumzika.
哦，将军，好红啊！
Sasa General, lakini uso wako umekuwa mwekundu au utakuwa una homa wewe?
我要发烧了。要不，
Sasa jamaa hapo alipo baada ya kunywa hiyo dawa, huyu mbwa huyu, baada ya kumpatia ile dawa, jamaa akimtazama binti hivi anamuona kama malaika. Sasa pale pale akampeleka. Kabidi amuite Zoshen haraka.
将军，给我带出去！
Hey, General, hebu mtoe huyu mwanamke nje haraka.
在 我面前。
Mtoe huyu haraka nje. Sasa huko chini kumekaza. Mzee alielewa. Baadaye basi binti akiwa peke yake pamoja na msaidizi wake anaitwa Shaoma akaanza kujiuliza, au nilikosea nini kuweka dawa hii?
难道是我搞错了？小姐饿了。
Vipi, una njaa?
对啊，你有吃的吗？
Ndio, nina njaa. Una kitu chochote cha kula?
不 行。
Chochote ukinipa itakuwa poa. Kampa skonzi. Huyo mfanyakazi anatembeaga na skonzi muda wote. Sasa unaambiwa General, ile hali ya kupata joto. Sasa unajua kuna wengine inasemekana mkijisikiaga hivyo mnaenda sijui kuoga maji ya baridi. General yeye alikuwa ana dance na upanga tu, ndio kitu ambacho anaweza kufanya. Lakini basi wakati huo Zhao Shun baada ya General kupiga ile dawa, yeye kazi yake ilikuwa anampepea. Mwambia pepea haraka wewe.
必须
Sasa jamaa anakazana analipepea ni kwa nguvu ili huku chini kupate upepo.
不离不弃。
Haijalishi huyu mwanamke ni nani, yani haijalishi amewezaje kuingia katika maisha yangu, lazima nitamfahamu vizuri tu. Lakini pamoja na yote yaliyojitokeza, kila anapokaa kuna vitu huwa anakumbuka. Angalia jinsi ambavyo uso wako umekuwa mwekundu. Basi anakumbuka wakati mwanamke huyu alipomuokoa, wakati alipokuwa kwenye hatari. Sasa wakati huo basi Zhou Shen akila akimtazama basi General Yunfan anaona kabisa jamaa hayuko sawa. Anamuuliza, vipi bosi, mbona kama unaongea mwenyewe?
你何时进来的？
Wewe umekuja saa ngapi hapa? Ah, nimekuja saa hizi. Kajitandika kwanza kofi. Unafanya nini bosi?
有蚊子。
Ah, kulikuwa na mbu tu. Eti jamaa anatoa panga anataka kuua mbu. Akamwambia wewe, mbona umechelewa kuja sasa?
警报。
Anasema kuna vitu nilikuwa nashughulikia, nimepata taarifa.
之后不甘
Wanajeshi wa Beirong sasa wamekaribia katika mipaka yetu.
有造反之
Nafikiri wanataka kufanya mapinduzi huku katika ufalme wetu.
下 去吧。
Sawa, nimekuelewa, nenda. Kuna vituko sana kwenye hii tamthilia. Haya mtazamaji, tunaendelea na The Fox Fairy design hiyo. Basi paligongwa asubuhi mlango.
谁？
Haya, nani unataka nini? Madam.
出什么事？
Nini shida?
七皇子来了。
Prince Zishen amekuja. Prince Zishen?
弟弟妻子萧子
Huyo ni mtoto wa saba wa mheshimiwa mfalme ndo amekuja.
不过关我什么事儿啊？
Asa ananihusu nini mimi?
进 去啊！
Nenda ukamwambie General bwana.
借 凉水，正躺在。
General yuko bafuni anaoga, ndo maana nimekuletea taarifa wewe.
谁呢？
Ah, anaoga wapi na yeye anajifanya kuoga mwenyewe? Ah, basi nimekuelewa. Kwanza hata haumwi.
我知道了。
Nimekuelewa, nitaenda kumwambia.
是夫人。
Aya, madam.
见过七皇子殿下。
Huyu sasa ndio Prince Zishen ambaye amepishana hapo na binti Haoshu ambaye basi wanamuita concubine, ni mke mwenza kwa binti Shajia. Hatimaye basi Shajia anaenda kumsalimia, anamuita Mrs.
你好，
Gu. Zishen anamsalimia Mrs. Gu, anamwambia vipi Mr.
好转。
Gu, nasikia sasa hivi anaendelea vizuri, nimekuja tu kumtembelea kujua hali yake.
他 来的不巧啊。
Yaani anamwambia baada ya wewe kuja hali yake imebadilika kidogo.
是有所好，
Haonekani hata kama ana dalili za kupona.
但是忧心过度，到
Mara zote nafikiri ni hofu tu juu ya masuala ya vita yaliyotokea. Saizi amelala kitandani, hawezi hata kuonana na wewe.
嗯，是的话，我可以代为。
Ndio. Kama basi una chochote unachotaka kumwambia wewe niambie, mimi nitamfikishia.
顾兄的事，
Anasema hakuna haja. Basi kama hajapona, hebu acha nisimsumbue.
嗯，
Akamwambia sawa.
小心大皇子。
Kuwa makini sana na Prince Zijian. Ansa kuna prince mwingine anaitwa Prince Zijian.
皇子萧子健，
Ndio sasa jamaa huyu anaitwa Zaoshan akamwambia huyo Prince Zijian ni mtoto mwingine wa mfalme.
那个七殿下呢？
Na nini, na huyu sasa anataka nini? Mbona amesema hivyo?
你刚才不是见到了吗？
Ina maana wewe hujamuona tu au kumuelewa?
将军，啊，
General ameshaondoka.
可否与府里其他人接触？
Vipi, ameleta mtu mwingine yoyote hapa nyumbani?
这和夫人
Prince Zishen ameshaondoka, amechat kidogo na shemeji, basi wakaondoka. Natumai kuna kitu alitaka kusema.
不必理会。
Kama kuna chochote alichosema achaneni nacho.
明白。
Fanyeni chochote kile kinachowezekana, muachane naye kabisa. Basi hatimaye masaa yanakwenda, nafika majira ya usiku. Tunamwona hapo binti Haushu anakwenda kuzungumza na mtu mmoja ambaye hatuoni sura yake. Ndio boss. Mambo yanakwendaje?
顾云帆戒心很重，
Nafikiri Gufan bado yuko vizuri sana. Sijapata nafasi ya kumvamia.
没用的东西，
Huna faida wewe.
是下 九儿的信任。
Usikasirike boss. Mwanamke wake huyu wa sasa inaonekana basi amepata kumwamini zaidi.
不要轻举妄动。
Usifanye uzembe.
这个女人来历不明，
Hatujui mwanamke anakotokea.
却放心留她在身边。
Kama basi huyu mwanamke ataendelea kuwa karibu naye, ujue utashindwa kufanya chochote.
你给我盯紧她。
Wewe hakikisha unaendelea kumfuatilia huyu mwanamke kwa umakini sana. Haya, mtazamaji, ndio hivyo. Tazama leo binti tena kama kawaida yake kashapiga pombe kasinzia mezani. Mambo ndio kama hayo. Basi wakati huu akiwa amesinzia pale, alienda kutazama shingoni mwake na unaona kuna ile alama fulani ambayo basi huyo bibi anayo inayoonekana basi
嗯，将，你怎么来了？
inaonekana ni alama ya muda mrefu sana.
脖子上的这个伤口看起来有些特别。
Kumwambia vipi ili jeraha kwenye shingo yako inaonekana kama ni jeraha la kitofauti kidogo.
这个是我小时候受的伤，
Ndio hivyo. Ni jeraha ambalo nilipata tangu utotoni.
直在。
Basi sijui kwa nini tu liko hapo mpaka leo. Jamaa akagusagusa tena pale. Mwambia kumbe uliumia shingoni. Inaonekana iliuma kweli.
还好啦。
Anamwambia ndio hivyo, ilitokea siku nyingi hata nimeshasahau. Jamaa anamtazama tu hivyo, wanatazamana hivyo kimahaba nini.
这
Mwambie hebu nikuulize. Au labda ile dawa ulikunywa ilikuwa sio nani eh? Kumwambia unamaanisha nini?
将军啊，是不？
Jenerali, au labda unataka unavutiwa na mimi? Jamaa akatoa macho kweli. Basi ndio tumemaliza episodi ya pili namna hiyo. Tamthilia ni tamu sana. Kama utaenda na mimi mpaka mwisho basi utaipenda sana. Kumbuka tunakaribia katika msimu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Nimetengeneza mazingira mazuri sana ni kwa namna gani basi ambavyo tunaweza kuanza mwaka 2025 kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwamba basi mtazamaji zingatia kwamba ikiwa basi wewe ni shabiki yangu namba moja na huwa unafuatilia tamthilia ambazo wanazileta hapa, hebu tafadhali, kuna link nimekuwekea hapo chini kwenye sehemu ya comment, nimeipin juu kabisa. Hebu bofya subscribe katika hiyo channel tafadhali, fanya hivyo. Kuna tamthilia zako nyingi pendwa ambazo pia nimekuwa nikikuwekea mara kwa mara. Nitahakikisha nazihamishia kule. Kwa hiyo basi hebu usichelewe, navyosema subscribe, wewe nenda subscribe. Tunaanza kuipa ile channel kazi nyingine mpya hivi karibuni. Nitaibadilishia kazi alafu tutatengeneza channel nyingine kabisa kwa ajili ya masuala ya recap. Masuala ya recap tutaiweka kwenye channel nyingine alafu ile tutaipa kazi nyingine. Wewe kwa sasa unachohitaji kufanya, Hebu nenda haraka sana kwenye ile channel basi, nimekuwekea linki pale, subscribe, baki pale, nitakachoweka anza kukifuatilia.